Tusalie huko huko Tanzania ambapo Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC inataka vikwazo dhidi ya Zimbabwe viondolewe hasa katika kipindi hiki nchi hiyo inapitia hali ngumu ya kiuchumi. Mwenyekiti wa SADC, Rais wa Tanzania John Magufuli ameeleza kuwa SADC itafanya mazungumzo na jumuiya ya kimataifa kuhakikisha vikwazo dhidi ya Zimbabwe vinaondolewa. Idi Uwesu anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Mwishoni mwa juma lililopita, mkutano mkuu wa SADC ulihitimishwa hapa Dar es Salaam, ambapo nchi 16 wanachama wa jumuiya hii zilihudhuria, ambapo marais na viongozi wakuu wa nchi hizo wamekutana jijini hapa kujadili juu ya mustakabali wa SADC. Ajenda mojawapo ni kuhusu vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi dhidi ya Zimbabwe. Mwenyekiti wa jumuiya hii, Rais wa Tanzania John Magufuli, ameeleza kuwa wameamua kusimama na Zimbabwe kuhakikisha vikwazo hivyo vinatolewa, ambapo tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka huu viongozi wakuu wa nchi za SADC kwa pamoja watatangaza kutokubaliana na vikwazo hivyo.
SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha.
Ni karibu muongo mmoja sasa tangu Zimbabwe kuwekewa vikwazo. Mkinga Mkinga ni mwanahabari mwandamizi wa masuala ya siasa na uchumi. Anasema kipindi inachopitia Zimbabwe hivi sasa ni kigumu, hasa kuendelea kuanguka kwa uchumi, hatua ambayo inapaswa kutazamwa na jumuiya za kimataifa.
Mataifa ya Magharibi yaondoe hivyo vikwazo kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wa Zimbabwe. Pengine waliowekea vikwazo hao wananchi hayawahusu hata kidogo, lakini wanaokuja kuumia sasa ni wananchi. Na kwa kweli kutengwa na hizi jumuiya za kimataifa si jambo dogo. Hata uchumi wa Zimbabwe umeathirika sana. Mara ya mwisho mimi nilikuwa Zimbabwe kwenye kusimamia uchaguzi kama SADC Election Observer Mission, tuliona hata hawana fedha yao, wakawa wanatumia dola. Ni hatua mbaya sana katika uchumi wa nchi kutumia currency ya nchi nyingine.
Mkutano huu pia umeshuhudia utiwaji saini wa makubaliano kadhaa, yakiwemo yale ya kubadilishana watuhumiwa makosa mbalimbali, lakini pia mfungwa ambaye amehukumiwa kifungo katika moja ya nchi za SADC anaweza kwenda kumalizia ama kuendeleza kifungo chake katika nchi yake ya uraia. Zimbabwe nayo imetia saini makubaliano ya mwaka 2009 ya ushirikiano katika siasa na ulinzi, ambapo pia Rais Emmerson Mnangagwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya siasa na ulinzi ya jumuiya ya SADC. Ajenda kuu ya maendeleo ya viwanda nayo imewekewa mkakati maalum kwa nchi wanachama kutakiwa kuboresha sera, kuondoa vikwazo vya kibiashara na kuondoa urasimu katika maamuzi ili kupeleka mbio maendeleo ya viwanda na biashara baina ya nchi za SADC. Mkutano huu pia umemtangaza Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi kuwa ndiye mwenyekiti ajaye mara baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, atakapokuwa amemaliza muda wake hapo mwakani, huku mkutano huo mkuu ukitarajiwa kufanyika jijini Maputo nchini Msumbiji. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.